يقول الله سبحانه وتعالى: أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. صدق الله العلي. Katika darasa lililopita tulisikiza matukio matatu yaliyojiri kati ya Nabii Allah Musa na Khudhur baada ya kukubaliana kufuatana, na baada ya Nabii Allah Khudri au Khudri kumpa sharti Nabii Allah Musa kwamba akimfuata asimuulize kitu chochote mpaka atakapokuamua yeye mwenyewe kumweleza. Lakini yalipokuwa yale yaliyojiri si mambo ya kawaida, ni mambo ya kutisha, na hata mara nyingine yaonesha ni mambo ya kukiuka mipaka ya sheria. Nabii Allah Musa akashindwa kusubiri. Kwanza ni wakati walipopanda jahazi, kama nilivyoeleza, Khudri akaitoboa ile jahazi. Nabii Allah Musa zikampanda akamwambia, akharaqtaha lituhlika ahlaha, yani waitoboa jahazi ili waangamize watu, umefanya jambo kubwa, imra, yani adhiman. Walipotoka wakaenda mbele, fawajada ghulaman faqatala, Khudri akamua. Hapa napenda hii aya ya nyuma muisome uzuri, tutakuja kuijadili kisha. Neno la ghulam kwanza katika lugha ya Kiarabu ni kijana wa umri gani huwa mkuliwa ghulam? Nabii Allah Musa akamwambia Khudri, aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, umeua nafsi safi isokuwa na hatia. Khudri akamwambia, si nimekwambia mimi wewe huwezi kusubiri? Khudri akamwambia, umeita yambo shay'an nukra, munkari huu sasa. Kule alikuwa ngani ni imra, sasa ni nukra. Wakaenda wakapata ukuta, sio wakaingia kwenye mui, ndaa imewashika, wakaomba chakula wakakataliwa. Katika kuzunguka zunguka wakapata ukuta, taabani roho yake. Wakamwambia ndo tuujenge, wakajenga. Allah Musa akamwambia, lau shi'ta latakhadta alayhi ajra, angalau tu tukapata mkate wa kula yani. Niona Khudri akamwambia sasa, hadha firaqu baini wa baini, sasa mimi na wewe maa salam, lakini kabla hatujaepukana, saunabiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra, nitakufasiria. Sasa yeye ndo ameanza kumfasiria, amwambia tukianza na la kwanza la kutoboa jahazi, ama safina, ama ile jahazi ambayo niloitoboa mimi, fakanat limasakina, kwanza wenye ile jahazi ni watu maskini.
Watu hawajiwezi. Hii maskini mufasirina hapa wamekhtalifiana kwamba maskini hii ni maskini ya kifedha ama maskini hii ni umaskini wa power, wa nguvu, yani za kuweza kupambana na ule mfalme dhalimu. Yani watu hawajiwezi. Hawajiwezi vipi? Kujitetea, ama hawajiwezi kiriziki kwamba pato lao liko hapa. Kuna tafsiri mbili ya miskin, imma kwa mtu miskin kwa maana ya fakir, au miskin kwa maana ya dhaif, mnyonge. Japokuwa waweza kuwa walikuwa wanazo pesa, lakini wakitiwa mbaroni huwa ni maridhia. Kwa hivyo, amma safina fakanat limasakina ya'maluna fil bahr, au kazi yao ni baharini na pato lao liko kwenye hiyo jahazi, ende wakavue au wasafirishe watu ndo wapate riziki yao wale. Fa aradtu an aibaha, pale nilipoitoboa, unaambia akharaqtaha, nilipoifanyia kharq, nilitaka kuitia aibu. Na kutia aibu yamaanisha kukitia kitu upungufu lakini kikabaki, si kukiharibu. Kuna tofauti kati ya kutia aibu na kuharibu. Kukiharibu kitu ni kukikosesha kazi kabisa. Kukitia aibu ni chaweza kuendelea katika kazi lakini kinakuwa na nuksan. Ndio maana ya aibu. Hata katika fiqhi kuna mlango waitwa khiyarul aib, kwamba kitu kina aibu, yani kina naqs kiasi fulani. Kama umekwenda kununua shati dukani, ukiliangalia halina zifungo, huvalika, lakini lina nini? Lina naqs, lina aibu. Kwa hivyo fa aradtu an aibaha, nia sikuharibu, ni kuitia aibu. Kwa nini waitia aibu? Kwa sababu wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin, kulikuwa kuna mfalme. Mfalme huyu tabia yake ilikuwa yakiingia majahazi huliangalia lile jahazi ambalo kwamba ni zuri, lenye sifa mzuri, lisokuwa na aibu. Alikiwaambia watu wa masalam, hili nalitaka mimi, hili ni langu. Kama baadhi ya watawala waliowahi kupita Kenya, wakati kulikuwa kukia magari mazuri poti, walikiingia wakitaua likiwa mzuri, ni zuri sana, huambiwa hili langu. Sasa wewe mwenyewe utaiua wewe, ikiwa bwana fulani ni Moi, sijui ni nani, anaweza kunena hili ni Gideon Moi, ni nani, hili ni langu lake. Ndio habari hizi. Wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, sio ngao huinunua, atakuwa ghasbi, kwa unyang'anyi, iwanyang'anya. Sasa mimi nikaitia aibu kuwakomboa. Kwa hivyo kutoboa kule ulokuona wewe kwamba ni kufanya ubaya kwa watu walionifanyia uzuri, yani, bali mimi nilikuwa nawasaidia wale. Watakapokuelewa tafsiri hii watanena, watakuja wataniambia asante bwana, shukran bwana, kwa hivyo siyafanya jambo ovu mimi. Lakini wao wakati ule walikuwa hawawezi kulielewa kwa sababu ni waraahum. Na hili neno la waraa halikutumika kwa maana ya nyuma, kwa maana ya kilugha. Waraa limetumika hapa kwa maana ya ni mambo ya ghaib ambayo wao walikuwa hawawezi kuyayua. Lau walikuwa wayayua wao wenyewe wangetoboa lile jahazi lao. Lakini masala haya ni katika ile kwamba atainahu rahmatan min indina au allamnahu min ladunna ilma. Ndio hiyo alilmu ladunni, ni ilmu ya ma waraa al shahada, ni ilmu alghaib. Kwa hivyo wale waliokuwa kwenye jahazi wao hawana habari za huyo mfalme wala anayoyafanya huyo mfalme, kwa sababu mambo haya yalikuwa ni waraahum. Lakini Khudri alikuwa ayayua mambo haya.
Wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Nabii Musa akiangalia jawabu sawa sawa. Ehe, kijana umenyulia kijana, kuna nini tena huko? Amwambia wa ammal ghulamu, ama ule kijana nilomuua, fakana abawahu mu'minain, wazazi wake wawili walikuwa ni waumini, yani watu wa kisawa sawa, babake na mamake. Kijana mwenyewe alikuwa ni mpotevu, ule kijana mwenyewe alikuwa ni mpotevu, lakini wazazi wake walikuwa mu'minaini khalisaini. Yani fakhashina, Khudri amwambia tukachelea an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, tukachelea kwamba uovu wa huyu kijana alonao waweza ukawapa wazazi wao wake wawili upotevu na ukafiri. Irhaq, neno irhaq katika Kiarabu ni kitu kinachokuchosha. Mathalan katika lugha ya Kiarabu mtu anaweza kuwa ameketi ukamwambia unani leo unaonyesha tabani, utamwambia laqad arhaqani al-amal, kwamba hiyo kazi ilikuwa ngumu, imenifanya sampuli sampuli, yani imenimaliza kabisa. Ndio maana irhaq ni kukichokesha kitu kwa shida na nini, kwa kiasi kikawa hakina nafasi. Kwa hivyo Khudri anena tukachelea kwamba ukafiri wa huyu kijana, tughyani ya huyu kijana isije ikawachokesha wazazi wao wawili. Angalia hapo kuna kitandawili kikubwa hapo katika lugha. Kuna tafsiri sampuli mbili. Kuna mara waifanya irhaq kidogo, mtanisamee niingie katika mambo ya nahau kisha nitayafafanua. Kuna mara waifanya irhaq ni fi'li inayonasibisha mafauli mbili. Kwa hivyo itakuwa mafuuli ya kwanza ni huma, ni baba na mama, na mafuuli ya pili ni tughyanan. Na ukiifasiri namna hii ni kwa Kiswahili, maana yake asiwape wazee wake wawili ukafiri, kwa maana atasababisha wazazi wake kuwa nini? Makafiri na kuwa matughati. Hiyo ukiifasiri ni fi'li yenye kutukua mafuulu mbili, yani ukafiri wake utapekea mwisho kuwafanya na wazazi wake wale mu'minin watakuwa makafiri na watakuwa matughati. Hiyo ukifasiri kwa maana ya fi'li inayotaaddi kwa mafuulain. Ama ukifasiri kwa fi'li inayotukua mafuuli moja peke yake, itakuwa tafsiri nyingine. Itakuwa tukachelea kijana huyu asiwachoshe wazazi wake. Kwa nini asiwachoshe? Tughyanan wa kufra, itakuwa ni mafuulu min ajlihi. Kwa ukafiri wake atawachosha wazazi wake, sio wazazi wake watakuwa makafiri. Kuna tafsiri tofauti. Tafsiri ya kwanza, atawafanya wazazi wake nao wawe makafiri. Tafsiri ya pili, atawachosha wazazi wake kwa ukafiri wake, watakuwa wakisononeka na wakiudhika saa zote kila wakimwangalia, kwa sababu wao watabaki ni mu'minin, lakini kwa kubaki kwao ni mu'minin, wamuona kijana chao amedudumia kwenye ukafiri, amedudumia kwenye utughyan, ni jambo ambalo litakuwa likiwa kera. Kwa hivyo irhaqi watakao kuipata, machofu watakao kuyapata ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya tughyanil ghulami wa kufrihi, ni kwa ajili ya ukafiri wa ule kijana na kupotea kwake. Na tafsiri za kupana tija tofauti. Tafsiri ya kwanza ya kufanya kwamba kijana huyu lau ataendelea kuishi atawafanya wazazi wake makafiri kwa ukafiri wake, ataweza kuwaathiri na kuwasaliti. Tafsiri ya pili, Kijana huyo akiendelea na ukafiri, wazazi wake watakufa kwa maradhi, hawatobadilisha dini, lakini maudhiko yatabaki kuwa kera. Ili tuheshimu imani yao wazazi hao wawili na wabaki kuishi kwa raha, watatumuue huyo kijana. Tukitukua tafsiri ya pili, ili hao wazazi kwa imani walionayo wastahiki, hawafai kuteseka, watatumulie mbali huyu kijana ili wasipate kusononeka. Au kwa imani yao hawa wazazi wasiwe wakatolewa kwenye hii imani wakawa nini? Makafiri. Watatumuue huyu kijana ili Uislamu wa wazazi wake ufanye nini? Ubakie. Tafsiri zote mbili ziko. Kwa hivyo amma alghulamu, ama kijana, fakana abawahu, walikuwa wazazi wake wawili, mu'minaini, ni waumini. Fakhashina, tukachelea, an yurhiqahuma, asiwasababishe wao, tughyanan wa kufran, utughati na ukafiri, au asiwachoshe wao kwa ukafiri wake na utughati wake. Fa aradna, tukataka, an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu, tukataka Mola wao awape kijana mwingine, hata uyafe watapata mimba, watapata kijana mwingine. Na riwayati zatuambia walipata mimba ule mama na akazaa kijana mwanamke. Kijana mwanamke ule alikuwa mama wa manabii 70. Kijana mwanamke ule alozaliwa wa pili alizaa katika Bani Israila 70 nabiyan. Vile alivyokuwa mama mwema, alitoa katika tumbo lake vijana 70. Riwayati zatuambia namna hiyo, Qur'ani haikutuambia, lakini Qur'ani yatuhakikishia kijana huyu atakuwa msafi atakayekuya. Fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu, bora kuliko yeye, zakatan, kwa usafi. Na hii ajibiwa Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa alinena aqatalta nafsan zakiyatan, saltaja neno la zakat, wa huwa nafsi takatifu. Wala alikuwa si takatifu ile, lakini watakaye kumzaa mara ya pili atakuwa khairan minhu zakatan. Si zaka za kutoa hapa, manake tusije tukafasiri zaka hapa kwa maana ya zaka zile, zakatan kwa maana ya taharatan, ndio maana ya zakat. Unamwambia aqatalta nafsan zakiyatan, yani aqatalta nafsan tahira, waiwa nafsi tahara. La, ambiwa si tahara hiyo, bali atakayekuya ndio atakuwa khairan minhu zakatan wa aqraba, na atakuwa karibu zaidi na kuwahurumia wazazi wake. Huyu ana imani na wazazi wake, na lau ana imani hangesababisha ukafiri wa wazazi wake, hangesababisha kero kwa wazazi wake. Kwa hiyo wataondoke, atakuya atakaokuwa ni kituzo cha moyo kwa wazazi wake, wakimwangalia wasikia raha. Sitaki kutangulia mambo yatakuya katika mafundisho, lakini waqi'an, yani wazazi kitu kinachowamaliza ni pale wanapoinua mato wakamuona ule kijana waliomzaa waliomtarajia kila kitu, amekuwa ni muhuni, amekuwa ni matatizo, kila wakiamka asubuhi ni kesi zake, huwa ni kero, ndio yurhiqahuma. Lakini pale wanapomuona mwanao amekuwa mtu, huwa wakisikia raha katika nafsi zao. Hakuna raha kama ukaunda kitu kikawa. Hata kijana shekh, ukatengeza yambo tu likawa ya, ukajenga nyumba tu, fundi pengine aweza kuwa nyumba ya kuketi yeye hana, lakini raha yake ikaupita kana nyumba hii nimejenga mimi kabisa. Kuna mafundi tele hujengea watu wao hawana nyumba za kuketi, yani dhurufi haziwakubali. Atakwenda atajenga, atapata 400 zake, atakulisha vijana zake, ana 50 ya kuweka akiba wala yani mpaka apate hapo, lakini yamtoshe yeye raha. Akipita aone nyumba hii lijenga mimi, na pengine ande kuwaonesha watu. Ni raha kuhisi kwamba umekiunda kitu na kimefanya nini, kimekuwa. Je, iwapo mwanadamu shekh, wewe umemzaa mwanadamu ukamuyea ukamuunda na akawa, kesho ukimwangalia binadamu katika jamii hushiriwa kwa zanda, kitaka fulani mwangalie fulani.
Uangalia wazazi vile wanavyosikia raha, na weka kinyume chake sasa. Uangalie lile kero ambalo watakaokuwa nalo wale wazazi. Kijana kwa hivyo sababu ya kuuawa ni hiyo. Ukuta amwambia wa ammal jidaru, ama ule ukuta tuloujenga wewe ukataka tupate ujira na ukawa mkali kwamba kwa nini tumekataliwa chakula kwenye mui, tumeona kujenga ukuta. Ukuta hatukujengea wenye mui. Amma aljidaru fakana lighulamain, ule ukuta ulikuwa ni wazijana wawili yatimain, ambao ni mayatima. Wakana fil madina, katika ule mui tulokataliwa chakula. Wakana tahtahu kanzun lahuma, chini ya ule ukuta kulikuwa kuna kanzi yao, kuna kandi, yani kuna hazina yao. Mfasirina wamekhtalifiana, wengine kuna dhahabu, fedha, ni nini, lakini ni mali. Babao wazee wao walikuwa wamewaekea, na alama ni ule ukuta, ili watakapokukua watakwenda kuzitoa. Kwa hivyo wamwambia wa ammal jidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma, na babao alikuwa ni mtu wa kheri, alikuwa tajiri, alikuwa mtu mwema, alikitoa, alikiangalia mayatima wa watu, akiangalia maskini wa watu. Kwa hivyo kile ncha mayatima wake na kile ncha maskini wake, lazima na sisi tumwangalilie mayatima wake. Wakana abuhuma saliha, babao alikuwa ni mtu mwema. Kwa hivyo wastahiki wane pia waangaliwe. Sasa faarada rabbuka jazaan li salahi labi, amwambia Khudri Musa, Mola wako ndio alotaka kwa ajili ya kumlipa baba wema wake. Faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma, hawa vijana wasikilie umri wa kuweza kuiendeshea mambo yao, yani wabalighi, wayastakhrija kanzahuma, ili wende wakatoe ile kandi yao, waishi na wao kama wanavyoishi watu. Kwa nini yote hayo? Rahmatan min rabbik, rehma ya Mola wako. Na rehma hii hivyo, ukimwangalia mwana mtu utaangaliwa wako, ukiangalia mayatima wa mtu utaangaliwa wako kesho. Hii ndio sunna ya ulimwengu, kama tadinu tudanu, unavyofanya ndivyo unavyofanyiwa. Na yoyote ambaye ataka kufanyiwa atague lile atakalokufanyiwa kupitia anayowafanyia watu. Hiki ndicho kipimo, na lao watu wote walikuwa huenda kwa kipimo hiki, kungelikuwa hakuna shida ulimwenguni. Vile unavyotaka kufanyiwa. Imam Ali ana hadithi atuambia, ij'al nafsaka mizanan, ijalie nafsi yako ni mizani. Lolote utakufanya, mathalan watakumwambia mtu kitu, rudia nafsi yako, lau yeye ameniambia jambo hili tafurahi mimi? Sifurahi, kwa hivyo simwambie. Lau yeye alinifanyia jambo hili ningalifurahi mimi? Singalifurahi, kwa hivyo na yeye usimfanyie. Hakuna kipimo shekhi kizuri kama nafsi yako. Iweke nafsi yako, uangalie wakati unapotaka kumtendea kitu mtu, uiulize wewe, uwe munsif lakini na nafsi yako, utaona zipimo zitapatikana. Kwa hivyo kama tadinu tudanu. Yule Imam Shafi ana baiti zake anena, man yazni fi baiti nasi yuzna bihi walau bijudrani, anayekwenda kufanya zina katika nyumba za watu Kutafanywa zina nyumbani kwake hata kama sindani mbomani. Maneno makubwa. Yani kwa kadri unavyotaka akhawati zako waheshimike, kwa kadri unavyotaka banati zako waheshimike, kwa kadri unavyotaka makhalati zako na mashangazi zako waheshimike, ni kwa kadri ya wewe utakavyokuheshimu akhawati za wenzako. Hakuna aloumbwa kwa dhahabu, wengine kaumbwa kwa mtanga. Kila mtu ana nyumba yake, ana familia yake, ana heshima yake, ana sehemu ambazo kwamba ni khatun ahmar, ni red line, hataki ziguswe. Kila mtu anazo. Kwa hivyo wakati unapoona kwamba wewe unapojipa tikiti au leseni ya kufanya mambo kwa wengine, kisha ukataka kujipa tena leseni kwamba nyumba yangu mimi ni takatifu, itakuwa leseni hizo hazigawanywi kwa uadilifu, hazendi kwenye ile kama tadinu tudanu. Na hapa ndipo tunapofeli sisi. Kwa hivyo angalia, Mwenyezi Mungu atuonesha namna gani mzazi huyu alivyokuwa akihurumia wana wa watu, alivyokuwa akiangalia mayatima wa watu, aliweza kuhifadhiwa mayatima wake kwa kiasi gani. Mungu akamtoa Khudhri na Nabii Allah Musa katika safari hawakupanga kuya kwenye hunumui, wakaya wakaujenga ukuta kwa sababu tahtahu kanzun lahuma, na Mungu akataka rehma yao iwafikie kwa sababu hao wastahiki rehma kwa aliyotenda baba. Haya ndiyo mambo ambayo Khudhri amwambia Musa niloyafanya. Sasa nafikiri amwambia Nabii Allah Musa, umeelewa sasa kwa nini nimefanya, lakini nataka kumalizia kuambia na yote haya sikuyafanya kwa kichwa changu. Wama fa'altuhu an amri, hayo sikuyafanya kwa uamuzi wangu. La, dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Hiyo ndiyo tafsiri, hiyo ndiyo ta'wili ya kitandawili ambacho hukuweza kusubiri kimalizike. Haya ndiyo mambo yalivyokuwa na kisa kilipomalizika na Nabii Allah Musa akapata lile alitakalo. Kimezie kisa cha Nabii Allah Musa na Khudhri, tuingia moja kwa moja sasa kwa yasalunaka an dhil qarnain. Lakini kuna zitu tunataka tuzipige msasa kidogo. Kiswa hiki kama namna azungumzao Ayatullah Sheikh Makarim Shirazi, anena ni kiswa kimewazungusha zitwa wanazuoni. Ni kiswa kimewazungusha zitwa wanazuoni. Kwa hivyo ikiwa wanazuoni kimewazungusha zitwa, nafikiri sijui mimi na wewe tutakuwa hali gani? Kwa nini kiwazungushe zitwa? Kwa sababu kiswa chenyewe cha zaza maswali tofauti mbalimbali. Mathalan, wao wenyewe wametupa maswali, wanena kifikihi, kisharia, iko haki gani inaweza kukupatia wewe kukitia aibu kitu cha mtu bila ya idhini yake, eti kesho kitajepwa? Hii fatwa hii yangia kwenye akili, yangia kwenye zipimo. Yani mathalan, wewe unipite na gari lako hapa zuri, sawa, mimi Muislamu mwendani wako, Kwa habari nilizonazo mimi kwamba kuna bopari huko Mbehu ngoja kufanya nini? Kulijepa hilo gari, mimi nitoke huku na rungu nilipige lile gari livunde kioo. Kisha kuniuliza, bwana mbona hulivundia gari langu? Kwambia la, ulitia aibu mimi ukenda huko sipate kupokonywa. Uliniomba ruhusa? Wewe watasarrafu na mali yangu shekhe. Kifikihi sisi tuambiwa tasarufu bimali alghair yahtaju ila idhnihi, kutasarraf kwa kitu cha mtu mwingine ambao si milki yako, ataka idhni yake kuwa namna utakao kuwa ni ayatullah, kuwa ni marja, kuwa utakao kuwa shekhe, shati langu tatoka utokako huyo ulirarue tu kwa huja kwamba kuna mtu atalipokonya likiwa nzuri. Sasa bado wasema ni kitu gani kilimpa uwezo Khudri kufanya mambo yale, kuitobolea? Pili, utamuua vipi kijana asokuwa na hatia kwa sababu ya matatizo atakao kuyaeta mustakbal kwa wazazi wake? Au kwa ibara nyingine, utamhukumu vipi mwizi kabla hayajepa? Utoe hukumu mahakamani, umalize, ukate mkono. Kosa haliyatendeka, kuona kadhi atoa judgment, kosa haliyafanya. Tatu, Nabii Allah Musa. Ya tatu haina uzito sana, lakini tukitaka pia kuifanya ina tatizo nayo pia. Nabii Allah Musa, au kwa ibara nyingine, wewe swalihina waliyu min awliyaillah, sawa? Umetoka utokako uyawaamu ataka kutumikia mayatima, alan wasala, itolee, toa senti zako zote, lakini usiye kunambia na mimi mpishi lazima niitolee. Ni uamuzi wangu, mimi naweza kuomba ujira. Mimi kama mpishi mathalan, au mimi kama msomeshaji mathalan, umekuya wewe toa mtu wa khairi salihina. Lakini je, mimi ukiwa kuniambia bwana na madrasa yangu ya mayatima nitaka uende ukasomeshe, kikwambia nitaka unilipe mshahara, mmefanya mmehitini kifikihi, nimefanya kosa gani? Uloamua kwa bure wewe, mimi sikuamua bure. Kwa hivyo wewe Khudri ndio uliojua habari hizo kwamba chini ya ukuta kuna senti na senti hizo za nani? Za mayatima. Mimi kama Musa sijui habari hizo, mimi ndai nishishie na nimetoka kwenye mui na hasira na watu hawataki kunipa chakula, umenitia kwenye kazi tu, nakwambia bwana hii kazi tuifanya, mimi nitaka ujira wangu. Je, mtu kutaka ujira kwa kazi huwa amefanya makosa hata kama kazi ile huwafanyia mayatima? Sasa haya ndio mambo yamewazungusha zitwa maulama. Na maulamai kutaka kuyajibu mambo haya wakagawanyika grupu mbili. Grupu ya kwanza wakataka kuyajibu kifikihi kama yalivyoetwa kifikihi, na wao wakayajibu kinini? Kifikihi. Wakanena anza kawaidi fiqhia tena kwamba ile kutoboa safina min babi taqdimi al-ahami ala al-muhim, kwamba kukiwa na jambo toto au wengine wanena kukipambana madhara mawili, moya mkubwa moya mtoto, yurtakabu akhafu dhararain katika fiqhi hii iko hiyo. Mathalan kuna mambo mawili huna budi wewe, ima ulifanye hili ama ulifanye hili, na yote mawili ni nini? Ni madhara. Lakini moya madhara yake ni matoto, moya madhara yake ni makubwa. Sharia yakwambia ondosha madhara makubwa kwa madhara matoto. Wamesema Nabii Allah Musa Khudri alitumia zipimo hizi. Kwa hiyo aliona hawa ima watakosa jahazi yote au wabaki na jahazi na nini ina upungufu. Madhara matoto ni yapi? Ni jahazi na upungufu. Kwa hivyo akafanya fartakaba akhaffa ad-dararain, wakatoka kwa mlango huo. Ama masala ya kumuua kijana Wao wakanena watu wengi huwatatiza hii aya na neno la ghulam, lakini ghulam aweza kuwa amebalighi akawa bado huamkuliwa nini? Ghulam, miaka 15, 16. Kwa hivyo ule si kijana mtoto, bali alikuwa ni baligh na ni mtu ameritadi. Kwa hivyo ndio akauawa, ashastahiki kuuawa. Alikuwa ni baligh na ameritadi kwa sababu wazee wake nani? Ni waumini. Sio umetuambia haya, wakana abawahu mu'minain. Sasa ukafiri aliupata wa? Ikiwa wazazi wake wawili waumini wamemzaa Muislamu, huyo ameritadi. Mimi naeleza wanayoyanena. Kwa hivyo huyo alikuwa ameritadi na amebalighi, na murtadi huwawa au hauawi? Huwawa. Kwa hivyo lau atawatwa murtadi huyu atawasumbua wazazi wake, Khidr akamuua. Ukiwaambia lakini mbona amenena aqatalta nafsan zakiyatan, amenena ni nafsi tahara, murtadi ni nafsun zakia, si nafsi zakia. Kwa nini amemsifu zakia? Wakujibu wakwambia, na mbona amenena bighairi nafsin? Malizeni haya, amenena aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, yani lau alikuwa ni binafsi angeliuawa. Kijana mtoto hana kiswasi. Aya yathibitisha ule ana kiswasi. Kijana ambaye hayabalighi akiua hauawi, hana kisasi, hana taklifu. Lakini aya imemwambia waiua nafsi takatifu, tena bila kwamba imeua. Maana yake lao ilikuwa imeua ingeuawa. Kwa hivyo si kijana mtoto, ni mtu mzima. Sasa kwa nini wameisifu Zakia? Kwa sababu Nabii Musa aliona hana makosa, hakujua mambo ya kwamba ule ni murtadi au kwamba ule ni kafiri. Hayo ni katika ilmu laduni. Umeingia kwenye mui wewe, hata kuingia yo waweza kumuua huyu murtadi, huyu kafiri, huyu Muislamu. Takatufahamu hawakuweko Misri wala wapi, waingia kwenye mimi pia sura hata kuziona Nabii Musa, Nabii Allah Musa. Kwa hivyo mujarrad wa kupishana na mtu ameona Khudri amemuua, yeye katika zipimo zake al-aslu fi kulli insani an yakuna tahiran, yeye ametokuwa asili kwa mwanadamu ni mtu safi. Ndio ala Khudri ambaye humuyui huyu alikuwa ni murtadi, na huyu katika irtidadi zake angesababisha na wazazi wake. Kwa hivyo hakuwa na kosa Khudri kifikihi, ametabiki hukumu mahala pake. Ama ukuta, ilikuwaje akamnyima Nabii Allah Musa kutaka ujira? Kifikihi hana makosa. Wasema la, kifikihi Nabii Allah Musa lazima ujenge ukuta bila ya ndururu kama Nabii Musa, lakini kwa sababu katika sharia ya Uislamu, katika nidhamu za dola, kuna mali yanaingia moja kwa moja kwa mtawala, lazima yahudumikie. Mayatima lau hawana msimamizi, ni jukumu la kiongozi amsimamie. Lau yatima amefiliwa na wazazi wake akawatwa na mali, ni lazima dola iyasimamie mali yale, si khiari. Lakini si mtu yoyote, ni dola, mtawala yani. Na sisi mtawala kwetu akiwa kumtumi huwa ni nani? Ni yeye. Kwa hivyo Nabii Allah Musa awajibika kuyahifadhi mali ya mayatima, sio kujitolea. Anayejitolea ni mtu wa kawaida. Mimi na wewe leo tuweza kuketi bana, kuna mayatima ala tufanye ni mchango tuwasaidie. Lakini leo mathalan hapa Amu kuna dola ya Kiislamu, kuna na imamu au khalifa. Sio kujitolea, ni wajibu awaangalie mayatima, na kama kuna mali yake ni wajibu wa yahifadhi. Kwa hivyo Nabii Allah Musa alikuwa afanya kazi ya nini? Ya wajibu kulingana na makami yake kama nabii.
Lazima ahifadhi mali ya nani? Ya mayatima. Kwa hivyo ndo akamwambia hufai kutukua ujira hapa. Nafikiri hizi ndio jawabu zilizojibiwa kinini? Kifikihi. Nafikiri hii ya tatu haina utata sana, msala kujenga ukuta na nini haina matatizo, na hususa ikiwa huhifadhiwa mali ya mayatima. Kazi iko ya kwanza na ya pili, mambo ya kutoboa majahazi ya watu haijibiki kifikihi kiasi fulani. Hata masala ya kukiwa na madhara mawili utapanda dhara moja, hayo yako wewe, si kwa mtu. Huwezi kwenda kuingia kwenye mali ya watu, mwate mwenyewe mwenye mali yake angalie akhafu dhararain. Kwa ibara nyingine, kuna kawaidi fiqhia waweza kujitabikia wewe mwenyewe, huwezi kumtabikia mtu, huwezi kuzitumia kwa mwingine. Mathalan, sisi tuna qaidatul ittirar. Mtu anandaa mohufa, hakuna chakula, ulioko ni uyusi, ufanya nini? Atakula. Faman idturra ghaira baghin wala adin, sio? Ni qaidatul ittirar. Ni wewe mwenyewe wajitabikia, huwezi kutukua uyusi ukamlazimisha mtu kula, ukamwambia lakini faman idturra ghaira baghin, la, hiyo yako wewe mwenyewe, na mimi kitaka tatabikisha mimi mwenyewe, sio uje na wewe unilazimishe mimi. Kwa hiyo masala, wewe uko kwenye madhara mawili, moya mkubwa moya mtoto, utataua kupanda toto ni wakati ikiwa mali yako, sio mali ya mtu mwingine, sio utoke utokako huyo unitobolee jahazi langu. Kwa hivyo haijibiki kifikihi. Na masala ya kunena kijana ni mtu mzima, aya haikubali. Aya yatuambia ni kijana na atakuya baada yake awaathiri wazazi wake. Kwa hivyo jawabu za kifikihi hazingii. Jawabu zinazoingia ni jawabu nyingine, na ndio grupu ya pili nitaisaidia na mifano. Katika huu ulimwengu tunaoishi, na hapa napenda mtulie kidogo, haya ya kiakili sasa zaidi. Katika huu ulimwengu tunaoishi kuna nidhamu sampuli mbili. Kuna nidhamu za kikanuni, kuna na nidhamu za kimaumbile. Wanaita nidhamu takwini na nidhamu tashrii. Tawapa mifano itakuwa wazi haya mambo. Serikali lau kutagunduliwa mathalan wataalamu wa kisaikolojia, wawe kijana akizaliwa hupekwa kwenye mahala wakampima, pengine elimu itafika mahala kama hapo, wakampima, kana huyo utakuwa mwizi kwa kando, kampima huyu utakuwa mlevi kwa kando, pima huyu utakuwa msomi, utakuwa wakili, utakuwa kadhaa. Kisha serikali na haya wale waliokuwa watakao kuwa wizi watakuwa huko, mmefahamiana, wale watakao kuwa nini wauawe. Yatakubalika mambo haya? Hayakubaliki. Kwa sababu gani? Ni nidhamu za kikanuni. Wewe wataka kutekeleza kanuni kabla ya kosa, watu hawakubali. Lakini haya haya tuyakubali kwenye nidhamu takwini tu. Kwa ni mfano, waliyadhu billahi, ni mifano mibaya, lakini tunataka kufananua fikra. Mungu asimuonde Muislamu. Amekwenda mtu hospitali, amegunduliwa ana maradhi mabaya, kensa. Sawa? Daktari ameyaona yale maradhi yako kwenye nta ya chanda, lakini yatakuya kuvamia, akaamua alikate guu. Tumefahamiana? Ili kwa mustakbal yasiye kumdhuru kwenye mwili. Itakubalika? Haikubaliki? Itakubalika. Kwenye nidhamu takwini yakubalika katika maumbile. Tatia saini wewe na likatwe guu. Au imeonekana cell fulani, cell tu ile cell katika cells zile ya kiini cha maradhi, hayayawa maradhi lakini kimeanda, kamwambia pata ukate mkono ili yasiye yakapatiliza hoko. Baada ya miaka 5 6 utakatwa ule mkono, na hakuna atakao kunena umandazimo wala umefanya makosa, bali utahesabiwa katika wenye akili. Nafikiri tumekubaliana hapa. Kwa hivyo katika nidhamu takwini Za kubalika hukumu za kutekelezwa mambo ambayo yatatokea baadaye, lakini katika nidhamu za kikanuni hazitekelezeki. Sasa Khudhri alikuwa huenda kimaumbile au huenda kifikihi? Ni nani mwenye sharia hiyo? Sa Mungu pia katika kuamiliana na sisi huamiliana kisharia na kimaumbile. Mfano, Mwenyezi Mungu aweza kumpa mtu maradhi kwa sababu amefanya makosa, sawa, ikawa nkibati. Mwenyezi Mungu aweza kumpa mtu maradhi hajafanya makosa, lakini ni kumpa mtihani asikose. Hakuna mambo haya. Hulaumiwa Mungu? Halaumiwi, kwa sababu uko katika nidhamu takwini kimaumbile. Na uwezo aweza kumpokonya mtu mali akiwa ameona huyu namna anavyokwenda kimali, huyu aweza kufika mahala tanharif, atatoka kwenye dini huyo. Kwa hivyo dawa yake ni kufanya nini? Kumpokonya. Kaya mkasa akafilisika ule bwana, ikawa kufilisika kwake ndio nini? Ndio nafuu yake. Na kwa Mungu yatakuwa sawa sawa mambo haya. Sasa Khudhri hakwenda kumsomesha Musa fiqihi wala tashri'i. Khudhri amekwenda kumsomesha Nabii Allahi Musa al-ilmu alladunni, ile inaotumiwa na Mungu isoruhusiwa kutumiwa na watu isipokuwa wale waliopewa idhini nao baadhi kama Khudhri. Na ndipo mwisho akamwambia wama fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra. Haya yatoka kwa Mungu, si yangu. Kwa hivyo Mungu ndio alotukua uamuzi huu, na alipotukua uamuzi huu hakutukua kisharia, alitukua kimaumbile. Kama daktari anapotukua uamuzi kukikata chanda kisiathiri mwili mzima. Kwa hivyo na Mungu alitukua uamuzi kumuua kijana kabla hawajaathirika wazazi. Lakini uamuzi huu unakuwa ni uamuzi wa kupitikiwa, sio nidhamu ya maisha inavyokwenda. Ni mara kama miujiza, ni kutoka katika kanuni za kifikihi. Kwa hivyo tukiweza kuyajibu, tukiyafahamu mambo namna hii, tutakuya kuelewa uzuri. Kuna masomo dakika 5 zilizobaki nitaka tuyapite haraka, nimesherehe kwa urefu nyuma. Somo la kwanza katika kiswa hiki ambao latufundisha sisi umuhimu wa kuwa na kiongozi katika maisha yako. Hii ni muhimu sana. Na usingoje kiongozi akuzengee wewe, bali mzengee kiongozi. Na pengine mimi nikinena kiongozi aweza kuwa fikra zenu zimepiga mbali, siko kwenye siasa wala kwenye nini. Anayekuongoza katika maisha yako ya kibinafsi, kabla huenda kwenye kuvoti wala kwenye nini. Na hii siku hizi mambo mingi yameondoka. Zamani mathalan, nikirudi katika tarikhi ya Hauza, watu walipokuwa wakienda Hauza kusoma, mbali na walimu 10 watakao kusomesha au 20, lakini ilikuwa kila mwanafundi akiingia alikitagua mwalimu mmoja akawa ndio kaidi wake, na mara nyingine alikitagua mwenyewe, na mara nyingine alikitafuta mtu akimtaulia, ambaye huwa akimuongoza atasoma vipi, atamnasihi vipi, akinharifa atamuongoza vipi katika umri ule yuwasoma. Mbali wanaokuya si kila akusomeshao ni kiongozi aweza kukuongoza. Sasa mtu anaweza kuingia akasomesha akatoka akaingia, lakini wahitaji kiongozi katika kila hatua na katika kila uamuzi utakao kuutukua, ambaye atakuwa advise na aloona mbee kuliko wewe na alopitia khibra hiyo, kwa sababu mara nyingi waweza kupoteza wakati wako, mara nyingi waweza kukariri kosa ambalo yeye ashalifanya. Kawa wewe umekakawana kukwambia hii usisome, soma hii, uwapoteza wakati wako. Mimi nimezisoma hizi, sio nizitumie wapi sasa ya.
Nimeketi hauza, sitaki kutayamia mimi shakhsian, kuna ulama kadhaa wameniambia mimi kwamba natamani umri wangu wa hauza ulirudi, kuna baadhi ya masomo kama alikuwa sikusoma au nilisoma kiwango fulani tu, kwa sababu nilipokuwa kwenye uwanda kufanya kazi nilikuwa kuona ninayoyahitaji sio niliyoyasoma mengi, au niliyoyashughulikia zaidi sio ninayoyahitajia. Mathalan, mmoja ananiambia mimi karibu miaka 13 nimesoma nahau, sikubakisha kitabu cha kusoma. Naenda Jurumi, imekwenda Dahalani, imekwenda sijui nini, ameingia Qatru, amesoma sharhu Ibn Aqili, sharhu Ibn Nadhim, Mughni Labibi, sijui nini, maliza zote. Kisha akija katika kuongoza umma ameidirika kwamba nahau ile hawezi kuitumia isipokuwa tu akiwa yeye ameketi na wanafunzi awasomeshe. Lakini umma kama umma hautaki fi'lu madhi wala hautaki fi'lu mudhari, umma wataka mielekeo ya kijamii kuongozwa. Na mimi mara nyingi nikinena maneno haya watu nifahamu makosa, watu unifahamu kwamba mimi huambia watu wasome nahau, au watu hufahamu kwamba labuda siyui nahau. Tumefahamiana? Na nimepoteza umri kusoma nahau pia. Tumefahamiana? Si kwa kadiri hiyo, lakini naeleza si nahau tu, naeleza mambo mingi. Kwa hivyo kuzengea, angalia Nabii Allah Musa atoka atokako enda kuzengea mtu ambaye atakuwa ni kiongozi kwake katika masala ya nini? Ya elimu. Hiyo ni nukta muhimu. Tusome darasa hapo. Hakuna anaoishi bila kiongozi, na mtu akiishi bila kiongozi yuaishi kama mnyama, ni hatari. Pili, ni muhimu sana na nimewaambia nitayakumbusha tu. Mbali na bidii zetu katika kusoma, tusisahau kwamba sisi lazima tuwe abdan min ibadillah. Uja tuunde alaka ya taa na Mungu ina dauri kubwa katika elimu. Tatu, tusomeni kwa ajili ya kutenda, si kwa ajili ya kuyua, si kwa ajili tu ya kuambiwa fulani kigogo, fulani ameshiba, lakini zitendo zake hazina tofauti na ibilisi, zitendo zake hazina tofauti na nani? Na shetani. La, sio ilmu ya Kiislamu. Linataallama likai na'mala, tutende yale tunayoyasoma. Nne, katika madarasa tunayoyapata hapa, haraka haina baraka, na mwenye haraka siku zote hapati. Ni lazima ujue unachokitaka ni kikubwa kiasi gani, na kwa kadri ya ukubwa wake chataka umri wako kiasi gani. Ama mambo ya kukimbia kimbia na kusoma na nini, kwenda umesikiza, umetoka ushakuwa mwana chuoni, huitangaza, upige ziemba, haya yatakuwa ni kwenda kuhadaa watu mara nyingi. Na kufahamu kwamba al-umuru marhunatun biawqatiha, kila jambo lina wakati wake, kila jambo lina wakati wake. Pale ulipo lishughulikie lako, usishughulikie la aliyoyu lako. Haya yako sana haya mambo, siwezi kuyafafanua, wakati umenibana, lakini nitawapa mifano. Wewe wasoma faslul awwal ibtidai au faslu thani ibtidai au awwal mutawassit, wasoma lugha tarika jadida, wasoma nahul wadhih juzu ya kwanza, ishughulikie nahul wadhih. Usiwe na haraka na wanaosoma mantiki na nini kutaka kujua kule hufanywa nini. Yatakuya wakati wake utayashughulikia, lakini hakikisha lile, sipigane kuangata mijitabu mikubwa. Kuna wengine waweza kuwa kwa faslul awal watazengia tabu kubwa aliangate. La, kile kitoto ndio chako na ndio kitakujenga usome kikubwa. Wa ila ukiwa uko katika ibtidaia, wewe mato yako huangalia yasoma wa mutawasita kule, ukifika mutawasita utakuwa unataka kusoma ya ibtidaia, ndipo pale utaanza kunyosha mikono huku na huku upati kitu. Ndipo pale ukisikia kule utakuwa sina mabadi, sina misingi mizuri. Misingi mizuri undo wapi? Pale kwenye tarika jadida na kwenye nini, kwenye ana na anta na huwa, ukafundishwa zile Zile ndio zinaojenga msingi wa kujua yale makubwa. Kwa hivyo wakati unaposoma ujue kwamba al-umuru marhuna biauqatiha, kwamba kila jambo lina wakati wake na lishughulike kwa wakati wako, na usibabaishwe ukitoka pale Magogoni na ukiketi na wale wanafunzi wakubwa ukawasikia mara hutupa mistalahati migumu migumu, isikubabaishe. So wewe angalia kile chako unachokisoma ukielewe kile cha mbele kitakuya. Hiyo ni moja katika kutokuwa na haraka. Si haraka tu ya kuondoka. Kuna wengine wana haraka kusoma zitabu zikubwa kabla hawajamaliza zitabu zitoto. Tano, tuelewe kwamba kuna mambo katika kipindi fulani tuweza kuyafahamu, kuna na mambo kipindi fulani hatuwezi kuyafahamu. Na tunaoyaweza kuyafahamu tuyafahamu, na tusioyaweza kuyafahamu tuyape wakati. Kile mwanaelewa uzuri maneno haya yanaelekeza kwa wanafunzi zaidi kuliko kwa wengine, kwa sababu kuna baadhi ya fikra za kielimu waweza kufika mahala mwalimu akakwambia subiri, huwezi kuelewa. Sikukimbia, si kwamba ati mwalimu limemshinda hilo swali, wala ayu alikimbia, lakini amekuona wewe huna misingi ya kuweza kuipokea jawabu ya hiyo swali, akwambia ngoja, kisha utakuja kuyafahamu wenyewe. Sababu haya yataka uwe umesoma mambo fulani na huyayasoma ndio utakuja kuyaelewa haya, sababu elimu zaingiliana mara nyingine. Kwa hivyo mambo yana kueleweka na yana na kutoeleweka, na wakati tunaposhindwa kuyafahamu tusijihesabu sisi mjinga. Kuna saa nyingine huwa bado wakati wa kuyaelewa yale mambo, akili mpaka ikue kiasi fulani ileleke. Nyingine katika madarasa ni kwamba wakati tunapokwenda kusoma, nidhamu ni kitu muhimu sana. Hatuwezi kuishi bila ya nidhamu. Manake mara nyingi sisi pia tumekuwa wanafunzi na mpaka leo bado tukali wanafunzi. Wanafunzi anao lugha, tusisahau sisi kwamba wakinena kwani yeye ni Mungu au kwa kutupangia hukumu zake hapa? La, nidhamu haipangwi na Mungu, nidhamu hupangwa na binadamu kama wewe, kama Khudri alivyompangia Musa kwamba ukinifuata nyamaa kinya, usiniulize lolote. Sawa? Ukiweza kufuata nidhamu utasoma, huwezi kusoma. Na alipovunda nidhamu mara tatu, alimwambia nenda zako, sikusomeshe tena. Hakuzini, hakujepa, hakufanya lolote. Amevunda nidhamu iliyowekwa na mwalimu wake. Hii yamaanisha kwamba elimu ya faudha hakuna. Elimu ya kila mtu kwa na kichwa chake haiwezi kupatikana. Lazima kuwe na nidhamu, na kukiwa na nidhamu lazima kuwe na muweka nidhamu, na lazima kuwe na mkubwa na mtoto, na lazima mtoto amuheshimu mkubwa na mkubwa amsikitikie mtoto. Laisa minna man la yarhamu saghirana wala yuwaqiru kabirana. Kwa hivyo katika nidhamu yawekwa na binadamu, na si lazima iwe na aya wala iwe na hadithi, yatoka kwenye kichwa cha binadamu kulingana anavyoyaona maslaha. Na nidhamu ya faradhia kuwe na ukubwa na utoto, na mtoto amtii mkubwa, ndipo mambo yatakuwa yatafaulu. Na ndio Khudri alivyokwenda na Nabii Allah Musa. Nafikiri umenielewa vizuri sana, siwezi kuzisherehesha zaidi ya hapa. Darasa lingine tunalopata kwenye kiswa kama hiki, wazazi wachangia kiasi kikubwa mustakbali wa vijana zao, na vijana waathiri maisha ya wazazi wao. Ni darsa tulipata kwenye kiswa hiki. Wema wa mzazi, wazazi kwa jumla, baba na mama, unaata athari kubwa kwa vijana, na vijana waata athari kwa wazazi. Nafikiri mambo mwayaona wazi, mifano yote miwili tumepigiwa. Kijana alokuwa kafiri ambaye alichelewa atawaathiri wazazi wake.
Wazazi walokuwa wema walosababisha kuhifadhiwa mali ya vijana zao kwa wema wao. Hapa pia tupata darasa ya kwamba, na hadithi zasema hivyo, katika mambo yanayomaliza umri wa mtu mapema sana ni kuwaudhi wazazi. Kuwaudhi wazazi, uququl walidaini, ni katika madhambi Mwenyezi Mungu asema huteswa ulimwenguni kabla ya akhira. Kuna madhambi sampuli mbili. Kuna madhambi hayasubiriwi akhira, adhabu yake huanda hapa. Kuna madhambi ni mpaka akhira. Miongoni mwa madhambi ambayo Mwenyezi Mungu hasubiri akhira ni kuwatesa wazazi, ni kuwakosea adabu wazazi. Moya katika athari zake, hadithi zatuambia ukimuona kijana ni aqun liwalidaihi, mtarajie umri wake ni mfupi, mtarajie atapata shida hiyo hiyo kwa wane. Haya ni mambo ambayo yanayotajwa. Kwa hiyo watu wawe na hadhari na wazazi na kuwatii wazazi na kutounda zipengee za kisharia kwa ajili ya kupambana na wazazi. Kwa kufanya haramu, maanake sisi huwa hatuchelewi kuunda zipengee, lakini Qur'ani imetuambia tuishi nao hata kama si Waislamu, hata kama kakufuru, ubaba haupokonyeki. Mbabako mbabako, mamako ni mamako, amekusumbukia amekusumbukia, basi kupeke tu kwenda kumwasi Mungu, lakini haki yao lazima uwape. Haya ni madarasa ambayo sisi twayapata. Na la mwisho namaliza, mara nyingi watu waweza kuwa maadui kabla ya kukielewa kitu anachokipinga, lakini wakikielewa hutulia. Angalia Nabii Allah Musa, hasira zake zote alipoelezewa.